Amina.
Hukumu ya kishetani.
Ndio.
Leo tuna hukumu, hukumu ya haki.
Jina la Yesu.
Hukumu ya haki.
Hey.
Haijalishi bosi wako ameshauriwa na nani, haijalishi bosi wako ameongea na nani.
Leo leo. Yes, mama.
Mimi nimesimama mchana wa leo, rabakata makarabaka, nimesimama mchana wa leo kutetea haki yako, kutetea haki yako, kutetea haki yako.
Leo leo leo. Kwa jina la Yesu. Hey. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndio, ndio.
Utapata haki yako, utapata haki yako.
Amina. Yes, mama.
Hata kama Hamani ametangulia, yupo Esther ndani, yupo Esther ndani, yupo Esther ndani.
Amina. Yes. Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama. Ndio.
Mfalme akavua pete yake, yani akatoa madaraka yake, akamwambia Hamani, umenena vema, pesa yako kaa nayo.
Yes. Ndio. Hey.
Pesa natoa mimi mfalme, watu natoa mimi,
Ndio.
tekeleza amri. Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Hamani akajua ameshinda.
Ndio.
Watashindana lakini hawatashinda.
Hey, hawajashinda.
Ninasema hawatashinda.
Yes, mama.
Ninasema hawatashinda.
Amina. Ndio.
Unani wewe upelekae habari mbaya za mtu mwingine ili ahukumiwe kwa uovu wako?
Hey. Ndio. Ndio, ndio.
Hiyo hukumu tunaitengua, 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 tunaitengua kwa jina la Yesu.
Leo, leo, leo. Jina la Yesu. Tunaitengua. Jina la Yesu. Leo, leo. Jina la Yesu. Tunaitengua. Jina la Yesu.
Imetendeka. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Ndio.
Hebu sikiliza basi ushauri.
Yes.
Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida wa mfalme na maliwali walio katika kila jimbo na wakuu wa kila taifa kwa lugha yake zikaandikwa. Yaani zikaandikwa Kibena, zikaandikwa Kihehe, zikaandikwa Kigogo, zikaandikwa Kisukuma, zikaandikwa Kisambaa, zikaandikwa Kipare na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kila kabila kwa lugha yake zikaandikwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema kwa jina la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake, barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga, wanawake. Na pia siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, na ya kuwachukulia mali yao kuwa nyara. Na kiliandiko na kupiga mbiu katika kila jimbo itangazwa, na kwa mataifa yote yawe tayari siku ile ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme, ukapigwa mbiu kwa Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Hukumu ikaandikwa, hukumu ikasambazwa taifa zima, watu wauawe, watoto wachanga, wanawake, wazee, vijana waangamizwe. Ikaandikwa tarehe, siku moja
Ndio.
yatokee maafa hayo. Ilikuwa ni hukumu mbaya.
Yes.
Ilikuwa ni hukumu mbaya na hukumu ya kutisha na hukumu ya uonevu.
Ndio mama.
Biblia inasema Hamani akakaa na mfalme, wakaketi.
Ndio.
Wamekaa, wameketi,
Yes.
wanakunywa divai.
Ndio.
Wakati waraka umeshapelekwa, watu wauliwe, watoto wasiokuwa na hatia wauliwe, wakahukumiwa wazee wauliwe. Hamani yuko kwenye jumba la mfalme anakunywa divai.
Ndio mama.
Biblia inasema mji wa Shushani ngomeni kukawa kumefadhaika.
Ndio.
Askobita meskata makaraba katabe.
Yes, Lord.
Kuna hukumu imeandikwa mahali, imesambazwa kwamba hutakaa uinuke, hutakaa upakate mtoto.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna watu wamekaa wanastarehe, wanafurahi, lakini wewe unalia usiku, Wewe unafunga, wewe unatoa sadaka kwa Bwana.
Hey. Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Unasema Bwana nikumbuke. Unapotembelea wengine, Bwana nikumbuke.
Yes, Lord.
Nataka nikuambie, hukumu hiyo inageuzwa mchana wa leo.
Leo, leo. Jina
Ninaona waraka unafutwa mchana wa leo.
Yesu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Mordekai akasikia hizo taarifa.
Ndio.
Mordekai akaambiwa hukumu imepita.
Hey.
Waraka umerushwa.
Ndio.
Matarisho yamepita kila jimbo. Tarehe fulani kuna kilio. Ni hukumu ya kunyongwa. Kunyongwa mpaka ufe.
Ndio mama.
Mordekai akavaa magunia, akapaza sauti, akapiga kelele, akaenda mpaka kwenye lango la mfalme, anapiga kelele.
Yes. Ndio.
Mordekai analia, Mordekai anaomboleza. Esther akatoka na mavazi yake amvalishe Mordekai. Si wakati wa kuvaa mavazi mazuri, si wakati wa kuvaa suti, si wakati wa kuvaa dera, si wakati wa kuvaa wazee, ni wakati wa kuvaa magunia, maana hukumu ya mauti imepita.
Ndio. Ndio. Hey. Ndio.
Esther akasikia akafadhaika. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mordekai akamwambia Esther, ndiyo hukumu imepita, hata wewe uko ndani ya nyumba ya mfalme, usihesabie utakuwa haki, utakuwa hai, hata wewe utakufa, maana wewe ni Myahudi.
Ndio.
Hii ni kwa Wayahudi wote.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Esther akasema sasa silaha yetu ni maombi tu, tuingie kwenye maombi.
Yes. Ndio mama. Yes mama.
Silaha ya vita vyetu ni maombi, watu wa Mungu.
Yes.
Ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi.
Hey. Ndio.
Watu wa Bwana wakalia, wakaomboleza siku tatu, hawali hawanywi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya kuomboleza, baada ya kulia, kibao ikageuka. Esther akapata ufunuo.
Ndio.
Akasema anataka nifanye sherehe. Wakati wa sherehe, mfalme akamwambia Esther, omba lolote utapata. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu soma Esther kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza, anasema usiku ule ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo ikasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa nyumba wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiwa kwa ajili ya hayo? Bwana asifiwe.
Amina.
Maombi yanaanza kujibiwa.
Yes.
Mfalme akakosa usingizi baada ya watu kuwa kwenye maombi, baada ya watu kufunga na kuomba, usingizi ukaondolewa.
Hey.
Jamani, hata roho ya mfalme ni mali ya Bwana.
Ndio. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Hata roho ya mkuu wako wa kazi ni mali ya Bwana.
Amina.
Waliokuonea leo hawatalala. Nasema hawatalala.
Ndio. Yes.
Nasema hawatalala.
Yes.
Nasema hawatalala.
Amina. Ndio.
Mfalme akasoma kwenye kumbukumbu zake, akapekua, akaona Hamani alifanya vizuri mahali fulani. Kuna watu wanataka kumwekea mfalme mikono. Hamani akatoa taarifa. Mfalme akasema, ni kitu gani huyu mtu alifanyiwa? Ni kitu gani alipewa? Ni zawadi gani alipewa kwa tendo hili? Wakasema hakuna, hakupewa kitu cha aina yoyote.
Ndio.
Akasema, mtu ambaye alitoa habari zangu za kunitetea mimi katika hukumu mbaya ameachwa hivi hivi, haiwezekani.
Hey. Ndio.
Maombi yanaanza kujibiwa, hukumu inatenguliwa.
Yesu. Amina. Yes mama.
Hamani akaitwa, akaulizwa, hivi nikitaka kumfanyia mtu heshima, kumheshimisha, nimfanye fanyeje?
Ndio. Hey. Ndio.
Hamani alitoa ushauri wa nguvu.
Yes.
Akasema mtu huyo apande farasi ya mfalme, mtu huyo apewe pete ya mfalme, mtu huyo afanyiwe hivi, mtu huyo avae suti hii, akijua moyoni ni yeye.
Yesu. Hey. Ndio. Ndio. Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maadui zako hukumu waliokuhukumu wataitengua wenyewe bila kujua, wataitengua wenyewe bila kujua.
Hey. Amina. Yes, mama.
Waliokuhukumu watatengua wenyewe, watatengua wenyewe, watatengua wenyewe bila kujua.
Yesu. Jina la Yesu. Ndio, ndio. Watengua. Ndio. Yes.
Haya maana ni maandiko nimeyasoma, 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 nimeyasoma.
Ndio.
Nikasema mbona haya mambo yanatisha? Mbona mambo yanashangaza? Hamani akatoa ushauri mwingine mbadala tena wa kumfeva yeye, maana yajua hivi vitu ni vya kwangu, ni vyangu, ni vyangu, ni vyangu.
Ndio. Yes.
Mimi sio karibu na mfalme, mimi sio mfalme ananijua. Huyo mtu huyo apewe farasi, afanyiwe hivi.
Hey.
Akaambiwa mtu huyu ni Mordekai.
Hey. Tina. Yes.
Imekuwa hivyo tena.
Ndio.
Biblia inaniambia kwamba akaenda kwa mkwewe.
Ndio.
Hamani akasema ina maana Mordekai atanisujudia. Mkwewe Hamani, kwa sababu maandiko, mkwewe Hamani akamwambia kama ni Mordekai yule Myahudi, kusujudu utasujudu, kuanguka utaanguka.
Ndio. Amina. Hey.
Kama yule ni mlokole yule anajua kutoa sadaka, anajua kufunga na kuomba, ninasema utasujudu mbele yake.
Yes, mama. Ndio, ndio. Yesu. Yesu.
Nasema utasujudu mbele yake. Nasema utasujudu.
Hey.
Hey!
Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Tina.
Ninaona wingu limeshuka.
Yes, mama.
Hukumu zinatenguliwa.
Tayari, tayari.
Hukumu inatenguliwa mchana wa leo.
Tayari.
Waliokuhukumu wote ninaona wakitengua wenyewe.
Jina la Yesu. Leo, leo, leo.
Naona wakitengua wenyewe.
Hey.
Pigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama. Ndio.
Mkwewe akasema, he Hamani, tufwire Hamani, kama ni Mordekai Myahudi anayenena kwa lugha, aliyebatizwa maji mengi, aliyemkiri Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake, utaanguka chini, utasujudu chini, utaanguka chini, utasujudu chini.
Ndio. Hey. Ndio. Yes, mama. Ndio, ndio. Hey. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Utaanguka. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, mama.
Hamani uso ukamshuka. Esta akaingia. Maombi ni silaha jamani.
Ndio.
Esta akaingia.
Hey, ndio.
Malkia wa watu hana shida.
Yes.
Hasa wakati wa kurubushani sasa Hamani anahangaika, maana hasa anaona mambo yameharibika. Kumbe akataka kumshika, bahati mbaya tu Esta. Huwa anataka kumshika mke wangu mbele yangu. Mbele yangu.
Ndio.
Kumbe ni mpuzi kiasi hiki, anataka kuniibia mbele yangu.
Hey. Ndio.
Akaghadhibika mfalme, akasema akatundikwe, apelekwe haraka akatundikwe.
Ndio. Atundikwe. Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Yes, Lord. Amina. Ndio.
Hamani alikuwa ameweka mti akijua Mordekai na Wayahudi wote ndio mwisho wao.
Ndio.
Hukumu ilipita majimbo yote, vitongoji vyote, kwamba ni hukumu ya mauti, ni hukumu ya kuuliwa.
Yes.
Lakini hukumu ikabadilika.
Yes.
Aliyetengeneza mti wa kumwangika Mordekai akatundikwa.
Ndio. Hey.